Naam, karibu sana kwa Sema na Citizen. Asante kwa kusalia na runinga hii ya Citizen. Tunaendelea tu kukujuza yanayojiri pande zote za nchi hii. Manake wewe ni muhimu kwetu. Hivyo basi tunataka ujue jinsi mambo yanaendelea kote hapa nchini. Na katika kaunti hii ya Nyeri tuko nje ya mahakama moja hapa Nyeri ambapo hii leo tumeweza kuona mshukiwa mkuu kwa mauaji ya Syombua na wanawe wawili alikuwa amefikishwa, huyo akiwa ni aliyekuwa mwanajeshi Meja Peter Mugure. Na hii leo pale alipofikishwa mbele ya mahakama basi kulikuwa na utata kidogo, manake upande wa mashtaka ulisema kwamba kuna ripoti ambazo hawakuwa nazo ama hazikuwa kamili. Manake wanasema kwamba baada ya kumleta hapa siku ama wiki hii ilipoanza, basi hawakuwa na ripoti kutoka daktari, manake inastahili kisheria mtu yeyote ambaye anashtakiwa kwa makosa ya mauaji anafaa kufanyiwa uchunguzi wa kiakili. Hivyo basi Meja hakuwa amefanyiwa kufikia wakati ule, lakini kufikia sasa tayari uchunguzi ule umefanywa, lakini daktari alisema kwamba ni muhimu pia aweze kuzungumza na mtu kutoka familia ya mshukiwa, na basi mahakama ikaweza kuarifiwa hii leo ya kwamba juhudi za kuweza kupata ama kuwafikia jamaa na jamaa haswa wa mshukiwa basi haikufua dafu. Hivyo basi ripoti ile bado sio kamili, haijatiwa sahihi na daktari ule, basi ikasemekana kwamba hakuna budi ila kuweza kwa mara ya tatu sasa kusukuma mbele wakati pale ule mshukiwa ataweza kusomewa mashtaka ili aweze kuyakubali ama aweze kuyakataa. Hivyo basi mahakama ikaamuru kwamba tarehe 10 mwaka ujao mwezi wa Januari basi wataweza kurejea ama mshukiwa aweze kurejeshwa mahakamani hapa mjini Nyeri ili aweze kusomewa mashtaka na kuyakubali au kuyakataa. Kufikia sasa tunaweza sema kwamba ni mara ya tatu sasa kesi hii imekuwa ikiahirishwa, manake pia wiki iliyopita baada ya uchunguzi kufanyiwa kwa mshukiwa upande ule wa Nanyuki, basi ikasemekana kwamba pia lazima waweze kuzungumza na familia, basi ikasemekana kwamba ajaribiwe kufanyiwa uchunguzi tena katika hospitali tofauti ambayo ni hospitali ya rufaa ya Nyeri, na pia daktari hapa wakasema hivyo vivyo hivyo. Basi imekuwa tu ni ngoja ngoja, na bado tutaendelea kungoja hadi tarehe 10 pale mshukiwa huyu ataweza kuletwa. Na niseme kwamba hapo jana mshukiwa mwenza ambaye anajulikana kama Collins Pamba aliweza kufika mahakamani na yeye aliweza kusomewa mashtaka yale na yeye akaweza kuyakataa, na kesi hiyo pia itaendelea mwaka ujao mwezi wa Januari tarehe 20 ndipo kesi hiyo itakuwa ikisikizwa na iweze kuendelea. Lakini kwa Meja Mugure bado yeye hajasomewa mashtaka na tabaki korokoroni pale King'ong'o hadi tarehe 10 ambapo atajua ama ataweza kusomewa mashtaka ambayo yanamkabidhi ayakubali au ayakatae. Kutoka kwangu na kurejesha kwa Hassan na Rashid pale studio ili tuweze kujua kutoka Nyeri tunaelekea wapi. Mimi ni Martin Munene.
Naam, shukrani sana Martin Munene ukiwa nje ya mahakama ukisubiri mshukiwa Meja Peter Mugure ambaye ndiye anamulikwa na mauaji ya Joyce Syombua na wanawe wawili. Tutakuwa tunafuatilia baadaye kujua ni yapi ambayo wamejitokeza. Naamini kwamba pande zote mbili za mawakili watajitahidi kadri iwezavyo, mmoja kujitetea na wengine kuweza kutoa ushahidi wa kutosha kuhusiana na yale ambayo yanamkabili mshukiwa huyo. Lakini kwa